Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri kabisa cha ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo naenda kusoma katika kile kitabu cha Sefania sura ya 3 na ule mstari wa 14. Maandiko yanasema, imba ewe binti Sayuni, piga kelele e Israel, furahi na kushangilia kwa moyo wako wote, e binti Jerusalem. Bwana ameziondoa hukumu zako, amemtupa nje adui yako, mfalme wa Israel. Naam, yeye Bwana yu katikati yako, hutaogopa uovu tena. Maandiko yanaeleza kwa habari ya mtu mmoja kushangilia. Israeli na ishangilie kwa sababu kuna jambo jipya Mungu amelifanya. Na jambo la kwanza tunaona maandiko yanasema ya kwamba Bwana ameiondoa hukumu, kwa maana ya kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kinapata nguvu ndani ya Israel kuleta hukumu na kuruhusu mapigo ama kuruhusu uharibifu. Ile hukumu ndio watu tunasema hati ya mashtaka ambayo huwa inanyanyuliwa. Ile hati ya mashtaka imebeba authority, legal authority katika ulimwengu wa roho ya kwamba upitie hali fulani. Kwa hiyo unaweza ukakuta hukumu hii huwa inaruhusu ya either wewe ndio uliyesababisha kwa namna iwayo yoyote, lakini kuna wengine tunaona hukumu hazijasababishwa na wao. Unakuta hukumu zimesababishwa na mazingira ya familia zao walikotoka. Kuna miungu migeni ambayo inatolewa sadaka kwenye familia zao. Zipo familia mpaka leo zinaabudu vinyago. Kuna namna ambapo wana viota vyao, wana miti mikubwa chini yake, kuna madhabahu. Unakuta wewe uko mmoja wapo wa familia hiyo, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua ya kwamba kuna vitu vinaendelea, unajikuta uko katika hukumu katika ulimwengu wa roho ambayo yenyewe inakufuatilia wewe kupita kwenye hayo unayoyapitia. Sasa Bwana ameachilia neema, akasema furahi ewe Jerusalem, piga kelele. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu nimeondoa hukumu zako. Kwa neema ya Bwana hukumu iliondolewa, na mara baada ya hukumu kuondolewa, maandiko yanasema ametupwa nje adui aliyekuwa akikutesa kupitia ile hukumu ambayo ilikuwa ikikufuatilia. Kwa hiyo Bwana anaposema na Israeli siku ya leo, Bwana anasema na sisi siku ya leo. Maandiko haya ni kweli, maandiko haya ni amini kwetu ndani ya maisha yetu siku ya leo. Ninasimama kama mtumishi wa Bwana kwa neno la Bwana aliloliachilia asubuhi ya leo. Kama ndani yako kuna hukumu iwayo yoyote, iwe ni hukumu ya magonjwa, unapitia hali ya ugonjwa, nitaenda kutamka neno na neema ya Bwana itatembea ndani ya maisha yako na utapokea uzima right away. Sasa hivi utapokea uzima. Kuna namna, kama kuna hukumu ya uharibifu iliyokuwa imeshikilia kupitia uchumi wako, nitaenda kutamka neno na Bwana amenipaka mafuta kutamka neno, kutangaza furaha yako asubuhi ya leo. Nitatamka neno kwa ajili ya ile hukumu iliyoondolewa. Jambo jipya limefanyika ndani ya maisha yako ili uanze kumshangilia Bwana. Maandiko yanasema Bwana ameziondoa hukumu zako, amemtupa nje adui yako. Leo nitaenda kuomba mahali hapa, yule adui aliyeshikilia maisha yako, kwa neema ya Bwana kuondolewa hukumu mbele yako, adui anaenda kutupwa nje. Iwe ni adui yako alikuwa ameleta madeni, madeni anaenda kutupwa nje. Adui yako alileta msongo wa mawazo, msongo wa mawazo anaenda kutupwa nje. Adui yako alileta faraka kwenye ndoa na mahusiano yako, vyote vinatupwa nje, kwa sababu aliyeshikilia kilichofanya shikilie kimeondolewa. Ile hati ya mateso iliyoshikilia mateso, hati ya mashtaka imeondolewa. Kwa neema ya Bwana ninaenda kuomba wakati huu, na utaenda kumwona Mungu akikutetea, Bwana akikupigania. Na mara baada ya maombi haya nitakaposema amen, nataka uangalie mahali ulipokuwa unaumwa, mahali ulipokuwa unateseka, kama ulikuwa una msongo wa mawazo, angalia hali yako vile ambavyo unaendelea.
Kama ulikuwa ndani yako na maumivu, ulipokuwa panaumwa, mara baada ya kumaliza maombi haya nikisema amina, angalia mahali ulipokuwa unaumwa, utatoka na ushuhuda. Kwa maana mkono wa Bwana wa uponyaji upo mahali hapa wakati huu, na Bwana ameweka mafuta ndani yangu nitamke neno la uzima ndani yako na uzima uingie. Nitamke hali unayoipitia ambayo ni hali mbaya ipate kukuondoka na uwe na amani siku ya leo. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, wewe ambaye umeitangaza hukumu ya mtu huyu, ya ndugu huyu kuondolewa, na umemwondoa adui aliyeshikilia hukumu na mateso ndani ya maisha haya, kwa jina la Yesu ninatamka mwisho wa mateso, ninatamka mwisho wa dhoruba, ninatamka mwisho wa huzuni, ninaita kicheko katika jina la Yesu, ninaita amani katika jina la Yesu, ninaita uweza na nguvu katika jina la Yesu. Ninamsambaratisha adui aliyeshikilia maisha haya, ninamsambaratisha Myebusi aliyeshikilia maisha haya, ninamsambaratisha Mkanaani anayeyatesa maisha haya, ninamsambaratisha Mgilgash anayeyatesa maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hapatakuwa na uharibifu tena ndani ya maisha haya. Katika afya natamka uzima, pokea uzima kuanzia sasa. Katika uchumi wako natamka kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu. Katika hali ya uchumba wako uliokuwa hauna mwendelezo, natamka kufunguliwa katika uchumba wako, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Mahali ulikosa amani, ninaitamkia amani yako, pokea amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka wazo jipya, jambo jipya kuzaliwa ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Wewe ni mzima, natangaza uzima wako katika mwili wako, mahali ulipokuwa unaumwa, natangaza uzima, natangaza uponyaji, natangaza kufunguliwa kwenye msongo wa mawazo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninazilani na kuziondoa mbele yako roho za madeni na kudaiwa katika jina la Yesu. Natamka kufunguliwa, natamka neema, natamka ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana, na unaweza ukaachilia sadaka yako kupitia namba zifuatazo kuikamilisha ibada hii. Na kama ndani yako unasema, mtumishi wa Mungu, kuna jambo limetokea, nataka ndani yangu nasukuma kuachilia sadaka kwa ajili ya ibada hii, kwa ajili ya yale Mungu amesema ndani ya maisha yako, basi utaachilia sadaka kwenye lipa namba yetu ya M-Pesa, au unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye namba zifuatazo: 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema yenye ushindi katika jina la Yesu. Amen. Amen.